Tanzania inatajwa kuwa na ng'ombe milioni 30.5, mbuzi milioni 18, kondoo milioni 5.3 pamoja na idadi nyingine ya mifugo mingine, ikiwa ni nchi ya pili barani Afrika kuwa na mifugo mingi zaidi ikifuatia Ethiopia. Sekta ya mifugo kwa ujumla inatajwa kuchangia kwa asilimia 7.9 ya pato la taifa. Aidha, inakadiriwa kuwa kufikia mwaka 2020 idadi ya ng'ombe na mbuzi itaongezeka na kufikia ng'ombe milioni 32.2 na mbuzi milioni 20. Nyama ni miongoni mwa mazao ya mifugo ambayo nyingi imekuwa ikishindwa kuingia kwenye soko la kimataifa kutokana na kutokuwa na ubora wa viwango vinavyotakiwa. Kwa sasa hali ya soko inaelezwa kuimarika kufuatia hatua ya serikali kuweka baadhi ya tozo zinazolenga kulinda soko la ndani na uzalishaji wa nyama hapa nchini.
Kwenye soko la UAE na nchi za Kiarabu wanapendelea sana nyama ya kondoo na mbuzi. Na unaweza kuona kwamba nyama inayotoka Tanzania ni competitive, yani ni nyama yenye ushindani mzuri katika soko la kimataifa. Kwa hiyo wanunuzi wengi wanaprefer kununua nyama ya Tanzania. Katika kipindi cha miaka 10 tumejipanga kuongeza uzalishaji mara 10 zaidi, lakini pia kuhamasisha sekta ili wawekezaji wengine katika sekta ushiriki wao uongezeke, ikiwezekana na wenyewe uwe ushiriki mara 10 zaidi, ili sasa tuweze kulitumia ipasavyo soko la ndani ambalo serikali imekwisha kulilinda na tuweze kwenda kwenye soko la kimataifa kwa kuwa fursa hiyo tunayo.
Nchi za Falme za Kiarabu, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Angola na Komoro zinatajwa kuwa soko kubwa la nyama inayozalishwa hapa nchini. Hali ya soko la ndani kwa sasa ni ya kuridhisha, lakini kutokuwa na machinjio nyingi za kisasa, uduni wa teknolojia, ukosefu wa malisho, magonjwa na ukosefu wa viwanda vya kuongeza thamani imekuwa ni changamoto kubwa katika biashara ya nyama kutokana na kutokuwa na uwezo mkubwa wa kuandaa nyama yenye ubora na viwango vinavyokubalika kimataifa.
Tuna machinjio ya Safi Rukwa. Tunataka kuona machinjio hii inafanya kazi. Machinjio ya Safi Rukwa ikianza kufanya kazi itasaidia kuservice soko la kusini mwa jangwa la Sahara, kusini mwa Tanzania. Nchi za Zambia, Zimbabwe, Msumbiji na kuelekea kusini huko wangeweza kuhudumiwa na kiwanda cha Safi, hakifanyi kazi. Hivi ninavyoongea, ninafahamu kwamba wizara yetu ya mifugo ikishirikiana na wizara ya fedha pamoja na mwekezaji mwenyewe kiwanda cha Safi, jitihada zinafanyika ili kiwanda hicho kifanye kazi. Tuna kiwanda cha TMC na chenyewe hakifanyi kazi, kiko hapa Dodoma, ambacho kilikuwa ni supplier mkubwa, ni exporter mkubwa wa nyama kwenda nchi za Uarabuni na UAE kwa kimahususi. Nacho ni kiwanda ambacho nataka kianze kufanya kazi sasa.
Bei ya nyama kwa sasa kwenye soko la ndani ni shilingi 5,500 hadi 7,000 kwa kilo kulingana na eneo husika, huku takwimu zikionyesha kuwa kila Mtanzania anatakiwa kula nyama kilo 50 kwa mwaka, lakini mpaka sasa inaelezwa kuwa takwimu zinaonyesha kila Mtanzania anakula kilo 15 tu za nyama kwa mwaka. Vipi wafanyabiashara wa rejareja nao wanalizungumziaje soko la ndani na changamoto zake?
Biashara sasa hivi kwa kweli ni ngumu sana. Kuuza kwenyewe tunauza baada ya siku. Unaweza ukauza siku ya leo, kesho au kesho kutwa biashara imekuwa ngumu.
Biashara ni nzito sana sasa hivi, tofauti na miaka ya nyuma. Tokana kwamba tumejitahidi kupunguza bei kusudi biashara iende, lakini biashara haiendi.
Hadi wiki ijayo katika makala ya Furusi, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.